66 mama anapiga show ambazo hazijawahi kutokea. Mama pia ameweza kupandisha mishahara kwa watumishi wanaokaribia kustaafu, na siku ya leo tunampongeza tukiwa na jumbe mbalimbali kupitia.
Mkoa wa Mwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kumshukuru yeye mkuu wa nchi kwa kuongeza kima cha chini cha mshahara kwa watumishi wa umma nyongeza ya asilimia 23.3 mbele ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Katibu Tawala mkoa, ndugu viongozi wa vyama huru vya wafanyakazi mkoa wa Mwanza, ndugu wafanyakazi, ndugu waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa ujumla. Mshikamano daima. Utangulizi. Awali ya yote, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo na kushiriki maandamano ya amani ya wafanyakazi wa mkoa wa Mwanza yakiongozwa na TUCTA mkoa wa Mwanza yenye lengo mahususi la kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita kwa mchango wake katika kuboresha utumishi wa umma nchini na kuwapa furaha watumishi wa umma ndani ya mwaka mmoja wa uongozi wake. Shukrani. Kwa niaba ya wafanyakazi wa mkoa wa Mwanza, Shirikisho la Vyama Huru vya Wafanyakazi TUCTA mkoa wa Mwanza, tunatoa shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa nia na jitihada na maono yake makubwa ya kuboresha utumishi wa umma nchini na maslahi ya wafanyakazi kwa ujumla wake. Ikumbukwe kuwa wakati wa kilele cha Mei Mosi 2021 kitaifa mkoani Mwanza, Mheshimiwa Rais alitoa ahadi kwa wafanyakazi ya kuongeza mishahara. Hatimaye mwaka huu 2022 ametekeleza ahadi yake, hii ikiwa ndiyo jukumu na lengo lililotusukuma kutoa shukrani hizi kwake. Msingi wa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan, mama na rais wetu mpendwa, ni kwa kufanya mema makubwa kwa watumishi wa umma, miongoni mwake ikiwa ni kufanikiwa kupandisha vyeo watumishi 92,619, kuajiri watumishi wapya 12,336 ambao wamepunguza uhaba wa watumishi nchini hasa katika sekta za elimu na afya. Na kikubwa sasa na ambacho kimetusukuma hadi wafanyakazi tunaandamana ni hili la ongezeko la kima cha chini cha mishahara kwa asilimia 23.3 kwa watumishi wa umma. Pamoja na uhalisia wa mambo makubwa aliyofanya Rais Mheshimiwa Rais yaliyotajwa hapo juu, tunashukuru pia rais wetu kwa kutoa kibali cha kuruhusu maboresho katika posho za watumishi watakaosafiri ndani ya nchi kwa viwango vilivyobainishwa. Ombi. Mheshimiwa Rais, kupitia mkuu mkoa wetu wa Mwanza, tunaomba sana jitihada hizi zilizofanyika katika sekta ya umma zifanyike pia kwa uharaka na unyeti wake kwa wafanyakazi wa sekta binafsi ambao nao pia wanastahili kuongezewa mishahara, kwani mara ya mwisho kubadilishiwa kima cha chini ilikuwa ni mwaka 2013. Ahadi. Mheshimiwa Rais, sisi wafanyakazi wa mkoa wa Mwanza tukiwa sehemu ya wafanyakazi wa nchi hii tunaahidi kuwa waadilifu, wachapakazi kwa wakati wote, tukiendelea kukupa ushirikiano wakati ukiendelea na kazi ya kuifungua nchi yetu kiuchumi na kidiplomasia. Shukrani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kamati ya Shirikisho la Vyama Huru vya Wafanyakazi TUCTA mkoa wa Mwanza, kwa niaba ya wafanyakazi wote tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Engineer Robert Gabriel kwa ushirikiano wake ambao umekuwa akiutoa mara kwa mara pindi tunapomhitaji katika masuala ya kuwahudumia wafanyakazi wa mkoa wa Mwanza. Aidha, TUCTA mkoa wa Mwanza inakuahidi kuendelea kufanya kazi na ofisi yako kila utakapotuhitaji kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wanaotutegemea. Ni dhahiri kuwa kwa vitendo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, sisi wafanyakazi ametufuta machozi na kilio chetu cha kuongezewa mishahara na kupandishwa vyeo. Tunaamini kuwa hata haya manung'uniko yaliyopo miongoni mwa wafanyakazi wa sekta binafsi na yale yahusuyo kikokotoo Kilichopitishwa cha asilimia 33 anayasikiliza na atayatafutia ufumbuzi. Risala hii fupi ya shukrani kwa Mheshimiwa Rais imeandaliwa na kamati ya TUCTA mkoa wa Mwanza na kusomwa mbele ya mkuu wa mkoa wa Mwanza aliyepokea maandamano hayo ya amani leo tarehe 1 Juni 2022. Mshikamano
Daima.